Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bana, sasa nitaanza kupiga naye story Mr. Kizito ambaye yupo kulia kwangu, tuweze kufahamu mengi kuhusiana na Mr. Kizito na mmoja mmoja kati ya ambao niko naye. Sasa Mr. Kizito, kwanza ningependa nifahamu wewe kama wewe Mr. Kizito, safari yako ya movie ilianzia wapi, lakini pia why mliamua kukaa wewe na director Kishada pamoja na cameraman na washiriki wengine mkaamua kuanzisha crew ambayo inafahamika kwa jina la Subra Media?
Nashukuru sana. Mimi kwa upande wangu historia ya hii sanaa ya filamu moja kwa moja nimeanza 2010, lakini hii safari haikuanzia Nachingwea. Hii safari ilianzia Dar es Salaam katika mihangaiko. Kuna watu ambao waliona kwamba wewe una kitu fulani, hebu jaribu kwanza kufuatia hiki kitu. Nikajiunga kwenye kundi moja kwa kipindi kile ilikuwa inaitwa Freedom. Nikapiga piga mazoezi lakini sikufanikiwa kushuti. Mwisho wa siku nimeendelea kuishi Dar es Salaam, nikaja kujiunga kwenye kundi moja lilikuwa la wazungu, lilikuwa inaitwa First Dog. Lakini nako sikufanikiwa kushuti kwa sababu ukiwa Dar es Salaam kupata nafasi ya kupambania game inakuwa ni ngumu. Lakini mwisho wa siku mimi nikaamua kutoka Dar es Salaam nikaja na nikarudi nyumbani Nachingwea. Hapa Nachingwea mimi ni nyumbani kwetu kabisa. Na nikubali kusitisha mkataba wangu wa ajira kwa Muhindi mmoja ambaye aliniajiri kwa mkataba wa mwaka mmoja. Baada ya hapo naweza nikaongeza mkataba, lakini niliamua kuachana na safari ya ajira za mikataba, nikaamua nitafute njia binafsi ya kuweza kujiajiri na kupambania hii game. Hapo ndipo nilipokuja kupata nafasi ya kuja kukutana na director Kishada baada ya hustling sana. Toka hiyo 2017 18 ndo nilianza kushuti sinema huko, lakini baada ya kukutana na Sultan Kishada nafikiri ni mwaka 2024, mwaka jana tulikutana katika harakati za kupambania game. Mwisho wa siku tukakaa pembeni, akawa na wazo, mimi wazo lake nikalipokea na niliamini, tukaamua tuanzishe timu ambayo leo imekuja kuzaa TikTaka. Iko hivyo.
Okay. Umeniambia harakati za sanaa zilianzia Dar es Salaam na kumekuwa na kasumba nyingi za watu ambao wanasema kama ni msanii uwe unaimba, uwe unafanya bongo movie. Watu wengi wanasema kuwa ili utoboe lazima uwe Dar. Sasa wewe tumeona ni tofauti kidogo, umetoka Dar es Salaam umekuja Nachingwea. Wewe kwanza una lipi la kuzungumza kuhusiana na hii dhana ambayo watu wengi pia wanaiongea?
Mimi bwana nibaki kuamini kile ambacho nimekizungumzia awali. Kwa bahati nzuri nimetembea karibu majiji mawili, Dar es Salaam, Mbeya pia nimeishi kidogo. Lakini kilichonifanya mimi nitoke Dar es Salaam kuja Nachingwea, kama nilivyosema, ni sanaa. Mimi nizungumzie tu uhalisia. Mimi ninachokiamini, mtu mwenye talent, mtu mwenye kipaji au jambo lolote, wakati ukifika popote ulipo, hilo jambo linawafika wahusika au linawafika walaji. Kama sisi safari yetu ya sanaa, ina maana kuna hadhira nyuma yetu wanatazama kile tunachokifanya. Kwa hiyo wale wakiguswa na kile ambacho sisi tunachokifanya, wakiguswa na performance ya Kizito, wakiguswa performance ya Kishada na Mzee Kalunde na watu wengine, wanakuja kujua kwamba kumbe Subra Media bwana wana kitu ndani ya TikTaka bwana, kuna jambo. Kwa hiyo sio kweli kwamba huwezi kufanikiwa mpaka ufike Dar es Salaam, kwa sababu sasa hivi maisha ni mtambuka, maisha yamepanuka kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia kwamba maisha sasa hivi yapo kiganjani, popote utakapofanya jambo lina uwezo wa kufika nje ya nchi, hata tu hapo Dar es Salaam. Dar es Salaam ni karibu sana, lakini sisi Subra Media inafuatiliwa na watu wa Rwanda, inafuatiliwa na watu wa Kenya. Nafikiri sasa hivi karibia 5% ya watazamaji wetu ni kutoka Kenya, hata Rwanda na nchi zingine ambazo hatujaziona moja kwa moja, lakini hizo nchi tuna ushahidi nazo kwamba wanafuatilia. Kwa hiyo game popote unaweza kufanya, na mwisho wa siku kama Mungu ameamua kubless kwamba hili jambo liende, linakwenda.
Okay. Kizito, ningependa nifahamu kitu kimoja. Kuna wasanii wengi ambao wameanza sanaa yao muda mrefu ambao mimi pia nawafahamu Nachingwea, lakini design kama wamesha give up. Unafikiri shida ni nini? Mtu anaanza vizuri, wanaanza kutoa movie, lakini mwisho wa siku wanapotea. Wewe umeniambia ni mtu wa mipango pale Subra Media. Unafikiri shida ni nini ambayo inafanya watu wana give up kwa haraka sana?
Unajua Kwenye safari yote ya kutafuta mafanikio, kila mmoja anaingia kwenye safari akiwa na fikra zake. Hasa hii safari ya sanaa, sio wote wana mtazamo chanya. Kwenye hii safari ya sanaa kila mmoja anaingia kwa malengo yake. Wengi wanaamini wakiingia leo, kesho wanatoboa maisha haya hapa. Mimi nimekwambia nimeanza 2010, lakini kuja kuanza kushuti kwa kamera ni 2018. Nimeanza Dar es Salaam, lakini 2018 nimekuja kushuti Nachingwea kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi niseme tu ni hicho kwamba watu wameamua wenyewe kwamba mimi hii safari haiwezi kuniletea mafanikio, lakini mimi Kizito, mimi bado naamini kwamba siku moja nitakuja kunufaika na hii sanaa.
Okay. Kizito, tulikuona kwenye movie ambayo ilikuwa inaruka Alpha TV. Tungependa pia kufahamu kwa sababu Alpha TV walianzisha I mean record label pamoja na Alpha I mean Film of course production. Ulichukuliwa tu kama msanii one time au na wewe ulikuwa uko under sign?
Mimi nilivyoingia kwenye wale wanaita Faida Film kama sikosei. Pale Faida Film mimi nilikwenda kama msanii wa kukodiwa, sikusaini pale. Yaani mimi kusaini moja kwa moja katika safari yangu ya maisha, mimi nimesaini Subra Media. Ila pale nilikwenda kwa makubaliano ya malipo fulani ambayo nilikwenda kufanya project yao. Nashukuru wao wameniingiza kwenye historia ya kufanya kazi zenye malipo mpaka nimemaliza nao, na hata leo wakinihitaji mimi niko fresh, naweza nikaenda nikafanya nao kazi, au hata kama kuna watu wengine pia wanaweza wakinihitaji popote, na tunakaa mezani tunazungumza, tunafanya kazi, kwa sababu hujui kazi ya nani itakayokufanya wewe watu wakukubali zaidi.
Okay. Okay, tulikuwa tumepata story kidogo kuhusiana na I mean Mr. Kizito. Tuje kwenye TikTok. Hongera, kwenye TikTok umecheza kama bodaboda, lakini pia tumeona kwenye TikTok ulikuwa unachepuka na mimi na mke wa director Kishada. So tungependa pia tufahamu kwa zile ambazo umetuonesha mle ndio tabia za bodaboda, kwa sababu tunafahamu wengi tunawatumia bodaboda kwenye engo zetu tofauti tofauti. Ni tabia ambazo wanazifanya bodaboda au mmeamua tu kuichukua ile engo kwa ajili ya kuwafundisha watu wengine ambao wana tabia kama zile?
Jibu sahihi kwamba sisi wasanii au kazi ya sanaa ni kuwafundisha watu jambo fulani. Kwa hiyo sisi kwenye TikTok tumeamua kuzungumzia maisha ya bodaboda, lakini sio maisha ya bodaboda tu, kwa sababu TikTok inaendelea. Mungu akijalia inaweza kafika mpaka mwezi wa 12 huko tukatoboa nayo. Na maana sisi kwenye kile kipengele cha mimi kuwa bodaboda, haimaanishi kwamba bodaboda wote ndivyo walivyo, lakini binadamu kila mmoja ana tabia zake. Inawezekana kile tulichokizungumzia wapo ambao wana vile vitu, lakini kupitia TikTok wakiangalia, mwingine anaweza akapata nafasi ya kujifunza akasema hiki kitu sio poa, ngoja niachane nacho. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kufundisha, yani tunabashiri maisha ya watu kwamba inawezekana kundi fulani lina hizi tabia, ngoja tujaribu kuzungumzia hiki kitu. Ndivyo mwandishi wetu alivyowaza, akaona kwamba ngoja hapa nizungumzie bodaboda, lakini kesho atakuja kuzungumzia labda daktari, kesho kutwa atakuja kuzungumzia hivyo, watu tofauti tofauti, ili mradi ujumbe uwafikie.
Okay, sasa Mr. Kizito, kwenye TikTok kuna scene ambayo of course ilionyesha I mean, Kishada na yeye amelipiza kisasi kwa sababu tuliona mpo kwenye kikao. Sasa nilikuwa nataka nikuulize kwa Kishada wakati yuko na mshikaji wake Chidaba alikuwa anasema kwamba it means walikuwa wanashangaa kuwa wewe umechepuka kwa mwanamke ambaye wakimfananisha na mke wako hata hadhi hazifanani. Tuzungumze kuhusiana na hii engo. So nini kinafanya sasa sometimes mtu aweze kuchepuka amwache mke wake ambaye anaweza kuwa ni mzuri zaidi kuliko yule ambaye anaenda kuchepuka?
Shafii bwana, mimi sikutegemea kama ungeniuliza hili swali, lakini nafikiri wewe ni miongoni mwa watu ambao wamesha kuniuliza, kwa sababu wapo mashabiki zetu ambao wanafuatilia hii TikTok wamesha kuniuliza. Yaani yule aliyenifuata alikuwa amezungumzia kwa hisia zake kabisa, akasema yani sijui wanaume mkoje. Yaani unamwacha mke wako mwenye muonekano mzuri ana minyama minyama, unakwenda kutafuta mwanamke ambaye huenda yeye hata ufanani naye, sijui inakuwaje. Haimaanishi kwamba yule dada sio mzuri, ni mzuri, lakini kwa nini mimi nimwache mke wangu nikafuata mwanamke mwingine ambaye Kimuonekano wa umbo ni vitu tofauti. Sisi tunabaki kwa pale pale kwamba tumejaribu kugusa tu maisha ya watu, kwa sababu wakati mwingine wanaume huwa wanafanya vitu kwa sababu ya huenda ni stress, mawazo au tabia binafsi ambazo mtu zinamfanya kwamba mimi kuchepuka ndo maisha yangu. Kwa hiyo ameamua kutoka kwenye ndoa yake na kuingia sehemu ambazo hazikustahili. Na nafikiri hapa sisi tumewazungumzia sasa, tumewatetea sana dada zetu, mama zetu ambao kwenye ile eneo wao ndo wanateseka zaidi, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba wanadhalilika, kwamba kitendo cha mume kutoka kwa mke ambaye anaamini kabisa ni mke sahihi na ni mzuri kuliko kitu kingine, na ndio maana akamchagua, alafu anakwenda kutafuta kitu kingine, mwanamke mwingine ambaye hana muonekano kuliko yeye aliye ndani. Sisi hapa tumejaribu kuzungumzia wanawake tu, yani tunaonea huruma, kuna wakati tunaonea huruma, kwa hiyo tunajaribu kuzungumzia ili wanaume wapate nafasi ya kujifunza kwenye hilo.
Okay. Series ya Kilaka, I mean ya TikTok bado inaendelea. So tumeona wamekufumania pale vitu kama hivyo. Hivi kwa hali ya kawaida sasa tutarajie kwa vile vitisho utaendelea kudate na I mean mke wa Bwana Kishada au ndo I mean utakuwa umeshapambana naye?
Unajua tukizungumzia kilicho mbele, mimi nitakuwa nimewalisha watazamaji mapema kile chakula ambacho itakiwa wao wakikuta ndani ya TikTok.
Kwa tusubiri kidogo hata au tuibie siri kidogo.
Mimi niseme tu kwamba wao wavute subira na waendelee kubaki pale ndani ya Subra Media kule YouTube. Wakiishi pale wataona kitu kitakachofuata baada ya mimi kufumaniwa. Na hivyo vitu katika hali ya kawaida bwana, unaweza ukafumaniwa alafu ukaendelea au ukaacha, ni wewe sasa. Lakini mimi sijajua kama nitaendelea au nitaacha, kwa sababu najua mimi mwenyewe. Kwa hiyo niwaachie tu hilo.
Okay, sawa bana, tulikuwa na Kizito, moja kati ya washiriki kwenye I mean series ya TikTok, moja kati ya series pia ambayo inafanya vizuri.